Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Bado niko msibani Mtoni kwa Azizi Ali kwenye msiba mkubwa ambao umegusa tasnia ya muziki wa dansi, aliyekuwa nguli wa muziki kutoka Demokrasia ya Kongo na baadaye kuomba uraia wa Tanzania, marehemu mzee wetu King Kikii almaarufu kama mzee wa kitambaa cheupe ambaye amefariki siku ya jana majira ya saa 7 usiku na dakika 10. Hapa nilipo niko na entertainment manager wa Kitambaa Cheupe, ambapo mtoto wa marehemu Jessica ambaye ndio CEO wa Kitambaa Cheupe, baba yake mzazi ametangulia mbele ya haki. Manager, habari yako?
Salama salama mzee.
Kwanza ningependa kulifahamu jina lako.
Mimi naitwa Kalombo Mathematics.
Tumeona jinsi ambavyo msiba huu mzito umekumba tasnia, lakini pia vitu vingi vimekuwa vimesimama. Tutaka tufahamu kwanza, baada ya kupata taarifa, nyinyi Kitambaa Cheupe nini mmefanya?
Kwa kutumia tu busara ndogo, sisi kama Kitambaa Cheupe Bar tulikubaliana kwamba tusitishe huduma pamoja na burudani kwa ujumla katika Kitambaa Cheupe zote, namaanisha Mbagala, Sinza pamoja na Tabata.
Kwa hiyo kwa sasa baa zote zimefungwa.
Zote zimefungwa, hakuna huduma yote ambayo inapatikana, iwe ya chakula, vinywaji, burudani. Kama unavyoona timu nzima za Kitambaa Cheupe, DJs, wahudumu, namaanisha staff wote wako hapa.
Na nimeona jinsi ambavyo mmeingia kwa pamoja. Huu ni utaratibu ambao upo au ni kwa sababu tu bosi wenu amepatwa na msiba mzito?
Ni utaratibu ambao upo kwa kila staff anapopatwa na msiba ama matatizo lazima tumkimbilie. Lakini kiukweli msiba umekuwa mkubwa kidogo kwa sababu ni msiba wa legend, muasisi wa Kitambaa Cheupe. Bila yeye kusingekuwa na Kitambaa Cheupe. Kwa hiyo kidogo imetushtua. Kwa kulinda heshima na kile ambacho amekifanya mchango wake kwetu, sisi tumeona tusitishe kila kitu. Pesa inatafutwa kila siku. Kwa hiyo kwenye kipindi hiki tumeamua tujumuike na wanafamilia, tujumuike na Watanzania wapenzi wa dansi, tusherekee yale mazuri yake ambayo ameyafanya.
Mara ya mwisho kuwaona ilikuwa ni kipindi ambacho mnakwenda kuifungua Kitambaa Cheupe ya Mbagala, na kama mlipata nafasi ya kuzungumza na mzee kipindi cha uhai wake na baraka zake kuchota, alizungumza nini ambacho nakikumbuka?
Tuliongea vingi na bahati nzuri nilishukuru tulipata time ya kuongea. Mimi nilipata time ya kuongea naye kwa sababu ndio nilikuwa naongoza wa msafara. Kiukweli alituombea na tulimpromise kuna kitu kwa tumfanyie kutokana na mambo alivyoingiliana tukashindwa kufanya chochote, lakini mzee alikuwa anaumwa, ukiweka umri na vitu vingine, lakini mzee hakuwa sawa. Kwa hiyo tulikuja kumuona hapa na akatutakia baraka zote kwenda kuifungua Kitambaa Cheupe Mbagala. Tuliongea vingi, siwezi kukumbuka vyote.
Na unakumbuka ni kitu gani kizuri ambacho binafsi baada ya kumuona na kuchota baraka zake mkaishi nacho kwenye biashara zenu?
Kitu kizuri ambacho sisi tumeishi nacho, alituambia tupambane. Alituambia sisi ni vijana, tunatakiwa kupambana kwa sababu hatuijui kesho yetu. Kwa hiyo kwa umri tuliokuwa nao tunatakiwa kupambana kwa hali na mali, kwa juhudi zote, kama Mungu ametupa nguvu pamoja na afya.
Na siku ambayo mlibarikiwa kuja hapa, kama Jessica naye alikuwepo kwenye huo msafara, aliongea nini na wafanyakazi wake kwa maana ya kuwatambulisha kwa baba yake?
Kwa kwanza alitufanyia surprise. Hatukuwa tunajua kama tunakuja hapa. Kwenye ratiba yetu hatukuwa na ratiba ya kuja kumuona mzee kwa siku hiyo. Lakini tukashangaa tu msafara katikati, nikapigiwa simu nikaambiwa tunatakiwa twende kwa mzee. Kwa hiyo ikabidi mimi nigeuze gari zote niambie jamani tunabadilisha mwelekeo, hatuendi tena Mbagala sasa hivi. Tulikuwa tukamuone mzee. Kwa hiyo ikabidi tuje hapa, ikawa surprise kusema ukweli kwa kila mtu. Hakuna aliyetegemea kama tungefika hapa kwa siku hiyo. Kwa hiyo ni wazo lake yeye mwenyewe madam. Nadhani alikuwa nayo muda mrefu, lakini aliamua kutusurprise. Alitaka kuangalia na sisi uwezo wetu wa kufikiria, tunafikiria nini, lakini yeye akaamua kwenda mbele zaidi.
Na baada ya kufika na mzee kumkuta alivyowaona, kwa kuwa naye pia inawezekana kwake ilikuwa ni surprise kwa wafanyakazi wa kijana wake kuweza kumtembelea na kuchota baraka zake kwa ajili ya kwenda kufungua tawi jingine. Mzee alikuwa kwenye hali gani? Alipokeaje mapokezi yenu, uwepo wenu, ukaribu wenu, jinsi ambavyo mmegusa kwenye maisha yake?
Kitu ambacho kilini surprise zaidi ni kwamba tuliingia na tarumbeta mpaka ndani, yani mpaka sehemu ambapo alikuwa amelala.
Sija kuniambia mzee alicheza?
Alikuwa tu ana happy, yani alikuwa na furaha. Mimi nikawa nahofia, nasema kwamba mzee anaumwa, lakini kwa nini tunampigia hivi? Akasema mwacheni mzee mwenyewe ndo anataka. Kwa akatutambulisha na yeye mdogo wake alikuwepo pale, mke wake alikuwepo pale. Though kulikuwa na wajukuu wajukuu tu pale, lakini kitu ambacho cha mwisho kabisa alituombea. Yani alifanya maombi na mama naye akaja akafunga kwa maombi. Lakini alitutambulisha familia yake yote ambayo ilikuwa pale. Zaidi ilikuwa tunataniana sana.
Na mama alisema nini baada ya kusema kuwaona mkipiga matarumbeta na mkienda kwa mzee, na mzee umesema alikuwa akifurahia na alipenda mlichokifanya? Mama upande wake ilikuwaje?
Mama alikuwa na, yani mama ilikuwa kama surprise kwa kama nilivyokuambia, ilikuwa hawakutegemea, hakuwa mtu amejipanga kwamba kuna 1 2 3. Kwa hiyo hata mama mwenyewe naye kama amekosa la kuongea zaidi tu alituombea sana na yani kila kitu alikifunga kwa maombi pale. Alitufanyia maombi karibuni dakika 10 nzima alikuwa anafanya maombi tu.
Na baada ya hapo bosi wako Jessica alisema nini baada ya kumsurprise baba yake, lakini pia mama kufurahia, familia kufurahia, na mkawa mnaenda kwenye tukio kubwa la ufunguzi wa kitambaa cheupe Mbagala?
Jessica zaidi alikuja kuchota baraka, ambao ni kila mtoto ambaye mwenye mzazi wake yuko hai alistahili kufanya hivyo. Kwa sisi ambao wazazi wetu walishatangulia mbele za haki muda mrefu, tunatamani lakini hatuna watu, tunatumia walezi wetu, lakini yeye alitumia fursa kuja kuchota baraka kwa mzee wake akiwa anaamini mzee wake ndiyo muasisi, na kusema kweli alithibitisha hilo kwamba babangu ndiyo muasisi wa kitambaa cheupe, kama ambavyo mnaiona kitambaa cheupe, wimbo wa kitambaa cheupe the way ulivyovuma ndivyo kitambaa cheupe ba ilivyovuma.
Na tumeona mara nyingi entertainment manager, wewe ni mtu ambaye una switch kwenye burudani na jinsi ambavyo burudani zinavyoenda, yani ikiwa nzuri sifa zinakuja kwako, ikija mbaya sifa zinapungua kwako. Pale inapokuwa imepigwa wimbo wa kitambaa cheupe ukiwa ndani ya kazi yako, mapokezi ya watu huwa yanakuwaje?
Kuna ngoma ambazo zinaishi milele na milele. Mimi nimeanza kuisikia wimbo wa kitambaa cheupe muda mrefu. Sikuwa najua kama nitakuja kukutana na mtoto wa mzee King Kikii. Sikuwa najua kama nitakuja kukutana na mzee, sikuwa namjua kabisa, lakini wimbo wake nilikuwa naufahamu. Ni moja kati ya wimbo ambao ukipigwa sehemu yoyote, sio tu kitambaa cheupe, baa yoyote au sehemu yoyote yenye burudani, lazima watu waicheze. Zaidi tunajua tishu zitawekwa juu kwa mtu asiyokuwa na kitambaa hivyo. Kwa hiyo ni wimbo ambao unanyanyua sana watu.
Na huwa unamalizaga sana tishu.
Ndio wimbo pekee kweli ambao unamaliza tishu. Yaani ukianza tu kitambaa cheupe kila mtu kanyanyua tishu.
Wakati baa leo mnazifunga zote na kuambia wafanyakazi kwamba wote tutaelekea kwenye msiba, mapokezi ya wafanyakazi yalikuwaje?
Kwanza hatukuambia wafanyakazi wote waelekee kwenye msiba. Tulisema tu tunasitisha huduma pamoja na burudani kwa ujumla. Kilichotokea kuona wafanyakazi hapa ni jinsi tunavyoishi na bosi wetu. Walisema sisi bado tuko kazini, tutakuja msibani, tutafanya huduma zote, tutafanya kila kitu kinachohusiana na kutoa huduma kwa wageni ambao wanafika. Kwa hiyo hawakuja kwamba tumewaambia waje au tumeambiwa tuje, tumekuja kwa sababu kuna jambo limetokea, ni msiba. Wanakuambia msiba hauna kadi, unatakiwa uende popote pale unapoona kuna msiba, unatakiwa ufike, haijalishi mtu unamjua au humjui.
Entertainment manager, tutajie jina lako lakini tuambie neno la kwenu kutoka kitambaa cheupe kuhusiana na msiba huu.
Mimi naitwa Kalombo Mathematics, wengi wananifahamu hivyo. Ni meneja burudani wa kitambaa cheupe zote, Sinza, Tabata pamoja na Mbagala. Sisi neno kubwa tu kwetu tunasema, Waislamu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba msiba umekuwa mzito sana kwetu, lakini kwa sababu ni ilitakiwa iwe hivyo ili andiko litimie, basi na sisi tumeupokea na tutampumzisha mzee wetu pale familia ambapo itatoa ratiba zote za msiba, wapi utakuwepo msiba, mzee wetu tutampumzisha wapi, familia itafanya kila kitu. Kwa hiyo mimi nitakuwa naongea tu masuala ya kitambaa kuhusu familia na ratiba za msiba zitakuwa chini ya familia. Kwa hiyo tunawaomba tushirikiane katika hichi kipindi kigumu kwetu kuhakikisha tunampumzisha mzee wetu vizuri.
Asante sana.
Asante pia.
Bana, entertainment manager wa kitambaa cheupe amezungumza na jinsi ambavyo wameshiriki wako na wataendelea kushiriki mpaka pale ambapo mazishi yatafanyika. Na mazishi yanatarajiwa kufanyika siku ya Jumatatu kwenye makaburi ya Kinondoni. Endelea kukumbatia Global TV ili uweze kufahamu taarifa zote ambazo zinaendelea. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera ni Zakaria Master Gamondi. Asante.